Umeona mziki huu? Tumewavuruga tena watu. Uone unavyoona mwisho wa siku inatokea nini? Lakini juzi timu ishatolewa, National hajawahi kupata saa, yani kuja kupata matokeo hapa uwanja wa Taifa. Lakini mwisho wa siku, umeelewa? Mwisho wa siku National anakuja kuifunga Simba hapa. Umeelewa? Kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye viongozi wote waliopita wa Simba. Mwarabu hajawahi kupata matokeo. Waarabu wanaanza kuja kupata matokeo hapa nyumbani baada ya uongozi wao wa watu. Kwani Raja Casablanca kaifunga Simba? Simba alishawahi kupoteza mechi yoyote hapa nyumbani kwa Mkapa atoki mtu? Si ndio mpaka uwanja ukabatizwa kwa tunasema kwa Mkapa atoki mtu. Hii kauli haikuja tu hivi hivi, ilikuja automatically kwa sababu kila anayekuja kwa Mkapa lazima achapike.
Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kazi rahisi sana kufika kwenye
Sasa hivi ni kazi rahisi. Raja Casablanca mwaka jana kaja, uongozi ndio huu. Timu inafungwa hapa hapa 3-0. National anakuja kupata sare, uongozi ni huu. Yanga ni miaka 55. Mara ya mwisho Yanga kuifunga Simba goli 5 ni mwaka 68. Yanga anakuja kutufunga goli 5, uongozi ni huu. National anakuja kupata sare, uongozi ni huu. National anakuja kupata pointi 3, uongozi ni huu. Simba tunafuzu kwenda makundi, tia maji tia maji, uongozi ni huu. Yaani tunafuzu kwa sare ndo kwa mara ya kwanza. Msimu wa kwanza 18 19 Simba tunafuzu. Mechi ya kwanza tunacheza na nani? Na Swallows. Swallows anatua chuma 4 hapo. Wanakwenda kule anatua chuma 4. Hiyo Mondo mwenyekiti wa bodi. Umeelewa? Sio wetu alikuwa nani? Alikuwa Crescence Magoli.
Akaachana na babu.
Umeelewa eh? Babla hapo hajaingia. Umeelewa? Mwenyekiti alikuwa huyu Try Again ndo alikuwa kwenye kiti. Ndo tunaanza mabadiliko. Tunashinda hapa chuma 4, tunakwenda kule chuma 4. Tunakutana na Nkana. Nkana anatufunga 2-1. Tunakuja hapa Nkana anatua chuma 3. Umeelewa? Tunaingia kwenye makundi, tunaenda robo finali, mechi zote za nyumbani ndio ikaanza kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa hiyo JB hapo na kama nimekuelewa, yani unawalenga sana viongozi kwamba imekuwa.
Umeelewa? Ina maana uongozi baada ya kuondoka uongozi ulioingia sasa hivi, nature ya Simba imepotea. Historia za Simba zote zimekufa. Historia kwa Mkapa hatoki mtu imekufa kwa sababu ya uongozi huu. Yanga anatufunga chuma 5, uongozi ni huu. Si umeelewa? National kuja kupata matokeo pointi 3, uongozi huu. Umeelewa? Vikombe vyote vinne tumevipoteza, uongozi ni huu. Vikombe vya FA vyote vinne tumevipoteza, uongozi ni huu. Simba leo tunaenda kutolewa robo finali. Kombe la nini? La shirikisho. Uongozi ni huu. Sajili zetu zinakuja mbovu mbovu hizi zote, uongozi ni huu. Hebu angalia sajili za nyuma za Simba. Unafananisha na sajili hizi.
Pigeni makofi JP.
Simba inamleta Kagere. Umeelewa? Kagere wa moto. Kagere anakuja misimu miwili anakuwa mfungaji bora mfululizo. Simba inaleta John Bocco, inamleta Manula, inamleta nani? Inamleta Shomari Kapombe, inamleta Erasto Nyoni. Umeelewa? Hebu angalia hizi sajili, nipe mchezaji aliyofeli katika hizi viongozi zilizopita hizi.
Lakini watu wanajenga hoja kwamba Simba hiyo ambayo unaizungumzia wewe ilikuwa na wazawa wengi sana, tofauti na sasa hivi Simba ina first 11 ambayo inaanzia na wageni wengi. Kwa hiyo timu nzuri ama Simba ilikuwa inafanya vizuri zaidi ilikuwa na wazawa wengi ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Hilo unakubaliana nalo?
Nakubaliana nao, lakini hawa wazawa. Tulikuwa na wazawa, wachezaji wazawa bora. Leo unapomzungumzia kina Mzamiru, angalia Mzamiru. Tumeenda Mtibwa pale, tulichukua Mzamiru, tulimchukua Salim Bonde, tulimchukua Kichua, tulimchukua na Mo Ibrahim Bank nani Mo Ibrahim. Hawa wote hawa wachezaji wana uwezo mkubwa. Yaani sajili zilikuwa zinafanyika za ukweli. Tukaenda tena wapi? Azam. Tukachukua Aishi Manula si mzao. Tukamchukua John Bocco si mzao. Tukamchukua nani? Erasto Nyoni, tukamchukua Kapombe. Wote hawa hivi hao unaweza nani anaweza hata mchezaji atoke nje anaweza akawaweka nje hawa wachezaji. Zilikuwa ni sajili bora.
Kwani sasa hivi wazawa hamna?
Umeelewa? Tukaenda tena Mtibwa tukamchukua nani? Tukamchukua nani? Dilunga. Si alikuwa bora? Hivi Dilunga kuna mchezaji yoyote wa nje anaweza akaja pale apambanishwe na Dilunga afu amchukulie namba? Lakini angalia sajili za sasa hivi. Ya hawa wazawa wa sasa hivi wanaoimu. Nasolo Kapama anaweza kuja kumchukulia nafasi nani Simba? Umeelewa? Angalia sajili walizo
Sio kama apewi nafasi.
sio kama hapewi nafasi. Ni sajili ambazo ni mbovu. Uwezo ukawa na Mzamiru afu unaleta nani? Nani unamleta nani? Nasolo Kapama. Unaenda kumchukua Muiru. Dickson Muiru.
Unaenda kuchukua nani yule? Mwinuke. Timu inashuka daraja, wewe ndio unaenda kuchukua mchezaji. Wewe kama kweli wewe nenda, si ulichukua Azam wachezaji wanne. Nenda pale kachukua Idinado, kamchukua Ibulianga, alafu walete Simba. Alafu tuone wasipate namba. Nenda kachukue Pasco Msindo. Namba 3 uone kama hapati namba. Mbadala wa Kapombe nenda kamchukua nini Lusajo Mwaikenda. Alafu uone kama yule nani kama Shomari Kapombe atakaa nani atacheza. Nenda kamchukue Sopu. Lete pale. Tuone wasicheze. Tuliingia Azam tukachukua wachezaji pale. Tunashindwaje sasa hivi kwenda kuchukua?
Wameshtuka sasa hivi.
Hao ndo wachezaji tu unaweza ukawaleta Simba wakapata namba. Wewe unaenda unachukua kina Ladack Chasambi, unaenda unachukua sijui Karabaka Zanzibar. Unaenda kumchukua mchezaji Prison nani yule anaitwa nani Sambode nani Kibarua. Wale ni wachezaji wa kuja, sio wa kuja kukliki moja kwa moja dirisha dogo waje wakupe kitu. Wale ni wachezaji wa kuja, twende nao dirisha kubwa waingie taratibu taratibu. Lakini Simba kipindi kile walikuwa wakifanya sajili, zinafanyika sajili zinakuja kuingia kwenye timu moja kwa moja. Hiyo ndo Simba inatengenezwa hapo. Tumechukua watano Mtibwa. Tumechukua watano nani? Azam. Wote wameingia kwenye kikosi namba 1. Na wote tajiri amenyimwa tiketi.
Kwenye mchezo gani?
Umeelewa? Ilikuwa mechi nadhani ilikuwa mechi ya kimataifa hiyo. Sasa hivi kweli wewe Mo, serikali yenyewe inamheshimu Mo. Mo ndo alokuza mpira wa nchi hii. Yaani unapozungumzia watu waliokuwa wamekuza mpira wa nchi hii, huwezi kumwacha Mo, huwezi kumwacha Manara. Umeelewa?
Hebu ngoja kwanza kwa Manara, tupigine makofi Manara.
Umeelewa?
Ndio.
Huwezi kumwacha GSM, huwezi kumwacha Azam. Na huwezi ukamwacha nani? Wallace Karia. Ndio watu waliopambana wa kukuza mpira wa nchi hii.
Rudia hapo. Rudia hapo wasikie.
Umeelewa eh? Huwezi kumwacha Mo, ndio namba 1. Huwezi kumwacha GSM, huwezi kumwacha Manara, huwezi kumwacha nani? Huwezi kumwacha Wallace Karia na huwezi kumwacha GSM. Hawa ndio waliokuza mpira wa nchi hii. Umeelewa? Lakini leo unawazala mfano watu wa Yanga sasa hivi. Hebu mguse mtu wa Yanga mwambie bwana GSM namna gani afu uone kaja kutia vichwa. Kwa nini sisi tunashindwa kumheshimu bosi wetu? Eh?
Na wao wanaona kama hana muda labda na timu.
Hana muda na nini?
Zungumzii sana.
Sasa wewe amekuweka pale kutokana na shughuli zake. Na mimi hapa ndo ninapopata mashaka kwamba kweli Mo alitoka au alitolewa.
Kwenye Simba.
Inawezekana figisu figisu vile. Babla akajiuzuru kwa sababu gani?
Hamjui mpaka leo.
Yaani Babla tangu alivyokufa nani alivyokufa Hans Popo tu. Babla naye akaamua kae nini akae pembeni. Maana yake Hans Popo alikuwa anawaongoza wote hao. Wote walikuwa wanamuogopa Hans Popo. Lakini alivyokufa Hans Popo, Hans Popo kafa na Simba yake. Kaondoka na timu. Sajili kuanzia hapo ndo zimeanza kuwa mbovu. Umeelewa? Babla alivyoondoka sajili ndo zikaanza kuharibika. Tunaletewa kina Paul Malijobe, sio tunaletewa kina Fred Michael, sijui nani nani. Hamna kitu. Umeelewa?
Nini kifanyike sasa kwa mnyama sasa hivi ukitazama?
Yeye kikubwa kwanza viongozi wanatakiwa wajitathmini. Umeelewa? Waiachie timu. Viongozi wenye vitu wamepita wengi. Yaani wewe ni binadamu. Unajua binadamu yoyote using'ang'anie kitu. Binadamu yoyote, umeelewa bwana? Binadamu yoyote using'ang'anie jambo. Umeelewa? Kwa sababu wewe umeumbwa na udongo. Mwisho wa siku utahitajika urudi nini? Kwa udongo. Kila nafsi zalikatul maut. Kila nafsi itauonja nini? Umauti. Sasa wewe kwani wewe unang'ang'ania wewe utaongoza Simba milele? Wewe ni mwanadamu tu.
WAIACHE wamwachie nani sasa?
Amepita pale Juma Salum. Amepita pale Amiri Bamchawi. Umeelewa? Amepita Mzee Azali. Wamepita viongozi wengi, amepita Hassan Dalali, amepita pale nani? Aveva, amepita Adelage. Sasa amepita Mkwabi. Tena Mkwabi ndio aliwaonyesha mfano uliokuwa sahihi. Jamani, kasi yenu mimi siendani nayo. Ngoja mimi niendelee na biashara zangu, timu hii hapa.